Kama simu yako haitoi picha kali, usiwe na wasiwasi, download Google Photo kwa sababu kuanzia leo utapata picha kali kupitia Google Photo. Na hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya katika simu yako. Unachotakiwa kufanya, let's do this. Make sure umeshare hii video, umesave na kufollow account kwa techtake kama hizi. Kwenye simu yako download Google Photo. Hii ni picha ambayo nilipiga na rafiki zangu, madaktari wenzangu tukiwa first year. Sasa hii picha ina vitu ambavyo watu vihitaji. Hivi huku cadaver tunataka tuifiche. Kupitia Google Photo unaweza ukatoa kitu chochote ambacho unataka kionekane kwenye hiyo picha. Kwa mfano, naenda edit, naenda action, naenda magic eraser. Na naambia cycle sehemu unataka kuitoa na cycle huko ambako hutaki kuonekana. Picha hii hapa iko vizuri bila kitu huku. Kwa na wewe kama unataka kufuta kitu chochote hata kama ni mtu, unamchora tu hivi kumuondoa. Hapo tayari anakuwa ameshaondoka, mmebaki watatu. Namba mbili, kama umepiga picha ina ukungu mbele au nyuma ya picha, unataka kupunguza ule ukungu ili ionekane vizuri, unaenda tu kwenye edit, unaenda kwenye action, unakuja kwenye blur. Kama picha yako ina ukungu, unatoa ukungu kwa kuongeza hivi au unaweka sehemu yote ambayo unataka, ambapo unaona hapo ukungu haupo, alafu una save. Kama umepiga picha upo katikati, unataka kuimove hii picha uonekane huko pembeni au huko huko, unaenda kwenye edit, unaenda kwenye action, unaenda kwenye move, una mark huyu mtu ambaye unataka kumove kama hivyo, baadaye unamtoa hapa, unamleta labda huko kama unataka aonekane yupo huko, alafu una move. Tayari mtu anakuwa move kutoka katikati kwenda pembeni. Ya nne, kama umepiga picha unataka iwe portrait, unaenda kwenye action, unaenda kwenye portrait blur kwa ajili ya kutoa vitu ambavyo vinaonekana nyuma kama hivi. Kwa unakuwa unaongeza kutokana na kwamba vitu visionekane kabisa au vionekane tu kikawaida. Kwa mfano mimi kule kuna watu lakini sitaki waonekane, kwa naweka portrait wanapotea kama hivyo, wanabaki mimi tu. Ya tano, njoo kuna alama ya plus ukiwa kwenye Google Photo hapa, alafu naenda kwenye cinematic photo, chagua ile photo, alafu create cinematic photo. Picha yako itatokea kuwa cinematic kama hivi. Kwa unaweza kuweka picha yako yoyote ya hiyo. Ya mwisho, unakuja kwenye alama ya plus hapa, unaenda kwenye highlight video. Hapa inakusaidia kutengeneza highlight ya picha zako zote labda za mwaka 2025. Hapa unachagua mwaka.